Your fear.
Abiria wa Usiku na Sam Owino. Tamaa ya mwili ilimponza, simu moja ilimmaliza. Unachokiona kwa macho sio kila mara ni ukweli. Leo nakuletea mkasa wa kweli uliogeuka kuwa jinamizi. Je, wewe ungepona? Karibu, hii simulizi si ya watoto. Na kwa wageni, msisahau kusubscribe na kulike. Giza lilikuwa limefunika jiji la Dar es Salaam, huku mitaa ya Tandale ikiwa imetulia kwa namna ya kushangaza. Ilikuwa ni saa 4 usiku. Ndani ya chumba chake cha kupanga, Kevo alikuwa amekaa kitandani akiwa ameshikilia simu yake ya mkononi, huku mwanga hafifu wa screen ukimulika uso wake uliokosa raha. Ukimya wa chumba kile ulimfanya ajisikie upweke wa ajabu, upweke uliomsukuma kufanya maamuzi ambayo angejutia maisha yake yote. Bila kufikiria mara mbili, vidole vyake vilianza kuperuzi mitandaoni akitafuta kampani ya usiku mmoja. Macho yake yakatua kwenye picha ya dada mmoja mrembo sana mwenye mvuto wa kuitwaa nafsi. Bila kupoteza muda, Kevo alibonyeza namba iliyokuwa hapo. Simu iliita mara mbili tu na kupokelewa na sauti laini yenye kubembeleza iliyomfanya Kevo asahau kabisa kuwa alikuwa anaongea na mtu asiyemjua. Walikubaliana bei na dada yule akamtumia location. Kevo alisimama kwa haraka, akachukua funguo za bajaji yake iliyokuwa imepaki nje. Lakini alipokumbuka kuwa bajaji hiyo, Mkombozi kama alivyoita, ilikuwa na hitilafu kwenye mfumo wa clutch tangu mchana, aliguna kwa kero. Haikumzuia, alichukua simu yake tena na kumpigia rafiki yake wa karibu, Juma, ambaye pia alikuwa dereva wa bodaboda maeneo hayo. "Oya Juma, nipigie pande basi mwanangu, kuna mzigo nataka kuuchukua hapa jirani, ila chombo yangu inazingua," Kevo aliongea kwa haraka. Juma alikubali bila hiana. Baada ya dakika 20 hivi, mlio wa pikipiki ulisikika nje. Kevo alichungulia dirishani na kumwona Juma akisimama, na nyuma yake alikuwa amebeba kiumbe mrembo sana ambaye Kevo hakuwahi kumwona maishani mwake. Dada yule alishuka, akampungia Juma mkono na Juma akaondoka zake kurudi kijiweni au nyumbani kwake. Kevo alimfungulia mlango yule dada. Harufu ya marashi makali ya udi iliingia ndani kabla hata ya mguu wake. Walisalimiana na kilichofuata ni giza la matamanio kutawala akili ya Kevo. Usiku ule uliendelea kama walivyopanga, huku Kevo akijihisi mwenye bahati sana kupata mrembo wa namna ile kirahisi. Ilipofika saa 9 usiku, ukimya wa kutisha ulirejea tena. Kevo akiwa amechoka lakini ameridhika, alimwangalia yule dada na kusema, "Ngoja nimpigie Juma aje akurudishe, usiku umeenda sana." Kevo alichukua simu yake na kumpigia Juma. Simu iliita kwa muda mrefu sana. Lulu, lulu. Hatimaye sauti nzito na ya kukoroma ilisikika upande wa pili. "Wewe Kevo, unanipigia simu saa 9 usiku, kuna nini?" Juma aliuliza kwa sauti ya usingizi mzito. Kevo alishangaa. "Ah, acha utani wewe. Sina kupigia uje umchukue huyu dada uliyemleta saa 4. Si umemshusha hapa kwangu wewe?" Kukawa na kimya cha muda upande wa pili. Kisha Juma akacheka kicheko cha kero. "Kevo, unaumwa wewe. Mimi tangu saa 2 usiku niko na mke wangu kitandani nimelala. Sijatoka nje hata hatua moja. Sijaja kwako na sijambeba mtu yoyote leo usiku." Moyo wa Kevo ulilipuka kwa mdundo wa hofu. "Juma, acha misahara. Umeongea na mimi, nikakupa location, ukamleta huyu dada hapa mlangoni, ukamshusha na kuondoka." Kevo, nakwambia hivi, sijatoka kwangu, na kama kuna mtu alikuja hapo kwako akijifanya ni mimi, basi huyo sio mimi. Simu ilikata. Kevo alibaki ameshikilia simu sikioni, huku baridi ya ajabu ikipanda kutoka kwenye uti wa mgongo mpaka kichwani. Aligeuka taratibu kumwangalia yule dada aliyekuwa amekaa naye kitandani. Macho ya yule dada ambayo awali yalikuwa na mvuto wa kimapenzi, sasa yalikuwa yamebadilika. Mboni zake zilikuwa nyekundu kama damu iliyoganda na tabasamu lake lilikuwa pana kupita kiasi cha mwanadamu. "Unawanikigia nani Kevo?"
Yule dada aliuliza kwa sauti ambayo haikuwa tena ile laini ya awali. Ilikuwa sauti nzito yenye mwangwi kama inatoka shimoni. Rafiki yako hakuja hapa, uliyeniona ni mimi na uliyemfungulia ni mimi. Sasa shughuli ndiyo imeanza. Kevo alijaribu kusimama kukimbia, lakini miguu yake iliganda. Moyo wa Kevo ulikuwa ukidunda kwa kasi kiasi cha kusikika masikioni mwake kama ngoma za vita. Ile kauli ya shughuli ndiyo imeanza ilimfanya akili yake ifanye kazi haraka kuliko kawaida. Kwa hofu, Kevo aligeuka ghafla na kukimbilia mlangoni ili atoke nje aokoe maisha yake. Lakini kabla hata hajafika kuushika ule mshiko wa mlango, mlango ule ulijibamiza wenyewe kwa kishindo kikuu. Ba! Loko ikajifunga yenyewe kwa nguvu isiyoonekana. Kevo alijaribu kuufungua, akaubamiza kwa mabega, lakini mlango ulikuwa mgumu kama ukuta wa chuma. Huku jasho jimbamba likimtoka, aligeuka kumtazama yule binti. Binti yule alikuwa amesimama, akimwangalia kwa macho yale yale mekundu, huku akitoa sauti ya mkoromo wa chini kwa chini. Taratibu alianza kuinama na kuvua viatu vyake vya high heels alivyokuwa amevaa. Kevo alitegemea kuona miguu ya kawaida, lakini kilichoonekana kilimfanya apige kelele ya hofu iliyokwama kooni. Pale chini kwenye vifundo vya miguu hakukuwa na vidole vya miguu, kulikuwa na mikono. Ndiyo, miguu yake ilikuwa na vidole virefu vya mikono ambavyo vilikuwa vikijikunja na kukwangua sakafu kama makucha ya mnyama hatari. Kiumbe yule alitembea kuelekea kwa Kevo kakitumia ile mikono ya miguuni kushika sakafu kwa ustadi wa kutisha. Ulitaka niondoke, Kevo? Yule binti aliunguruma, sauti ikitetemesha vioo vya dirisha. Basi nipeleke nyumbani, nipeleke kwetu sasa hivi. Kevo akiwa anatetemeka mwili mzima aliuliza kwa sauti ya kigugumizi, kwenu wapi? Nitakupeleka popote unapotaka, tafadhali usiniue. Nipeleke baharini, ufukweni, hapo ndipo kwetu, alijibu huku akimsogelea, ile mikono ya miguuni ikimkamata Kevo mguuni. Sina usafiri, bajaji yangu ni mbovu, Kevo alijitetea akijua fika kuwa bajaji yake Mkombozi ilikuwa na shida ya clutch na ilishindikana kuwaka mapema. Itawaka, yule binti alisema kwa amri. Twende. Mlango ulifunguka wenyewe. Nguvu fulani ilimsukuma Kevo nje. Alipofika kwenye bajaji, alishangaa kuona imewaka yenyewe na injini inanguruma kwa nguvu ya ajabu, ingawa yeye hakuwasha. Yule binti aliingia na kukaa kiti cha nyuma. Safari ilianza. Mitaa ya Dar es Salaam ilikuwa mitupu, lakini Kevo alihisi kama bajaji inapaa. Walipita Magomeni wakaelekea Kinondoni. Walipokaribia maeneo ya makaburi ya Kinondoni, ghafla yule binti alipiga kelele, simama hapa. Kevo alifunga breki ghafla. Mbona hapa? Hapa ni makaburini? Kevo aliuliza kwa hofu. Shuka, aliamuru.
Your fear.
Walishuka na kuingia ndani ya uzio wa makaburi. Giza lilikuwa totoro, lakini macho ya yule binti yalikuwa yakimulika kama taa. Alimpeleka Kevo mpaka kwenye kaburi moja la zamani lililojengewa na marumaru zilizopasuka. Lala hapa, yule binti alimwamuru Kevo alale juu ya lile kaburi la baridi. Kevo alijaribu kukataa, lakini mwili wake ulisaliti amri ya ubongo. Nguvu isiyoonekana ilimbamiza juu ya lile kaburi la baridi. Yule binti alimzunguka Kevo akicheka kicheko cha kerengende. Alianza kumtesa kisaikolojia, akimtaja majina ya watu waliokufa, akimwambia jinsi ambavyo Kevo naye angekuwa mmoja wao usiku ule. Alimwambia Kevo asikilize sauti zinazotoka chini ya udongo, sauti za vilio na kusaga meno. Kevo alilia akimwomba mwingi wake, lakini yule binti alizidi kumtisha kuwa hakuna wa kumwokoa. Baada ya mateso ya takriban nusu saa ambayo yalionekana kama mwaka mzima, yule binti alimnyanyua kwa mkono mmoja. Muda unaenda, alisema huku akiangalia angani ambapo nyota zilikuwa zikififia. Jua halitakiwi kunikuta nchi kavu. Tuende baharini sasa. Ukichelewa utazikwa hapa hapa. Walikimbilia kwenye bajaji. Kevo aliendesha huku macho yakimtiririka, akijua kuwa hatima yake ilitegemea kufika baharini kabla ya jua kuchomoza. Lakini je, akishafika huko baharini, ndio utakuwa mwisho wa mateso au mwanzo wa maangamizo? Bajaji iliunguruma kwa kasi ya ajabu ikichanja mbuga barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kevo hakuona taa nyekundu wala matuta. Akili yake ilikuwa imelelenga kwenye lengo moja tu, bahari. Jasho lilimtiririka mwilini ingawa upepo wa asubuhi ulikuwa wa baridi. Nyuma yake yule binti alikuwa kimya, Lakini ubaridi uliokuwa ukitoka kiti cha nyuma ulimfanya Kevo ahisi kama amebeba barafu. Miale ya kwanza ya jua la dhahabu ilianza kuchomoza angani kwa mbali, ikikata giza la usiku. Bajaji ya Kevo iliingia kwa kishindo maeneo ya ufukweni Coco Beach. Breki kali ilisikika krii, huku tairi zikichimba mchanga. Kevo akiwa na hema kama mtu aliyetoka kukimbia mbio za masafa marefu, aligeuka nyuma kwa hasira na hofu. "Shuka, tumefika," Kevo alifoka, sauti ikitetemesha. "Si ulitaka bahari? Hiyo hapo, niondolee nuksi zako." Alitegemea kumwona yule binti akishuka kwa ile mikono yake ya miguuni, lakini alipogeuka, kiti cha nyuma kilikuwa tupu. Hakukuwa na mtu, hakukuwa na dalili ya mtu kukaa. Kevo alishuka kwenye bajaji kwa haraka akizunguka huku na huko. "Wewe, usinifanyie michezo, najua upo hapa, toka!" Maeneo yale kulikuwa na kundi la wavuvi waliokuwa wanavuta nyavu zao baada ya kazi ya usiku kucha. Walimshangaa sana kijana yule akipiga kelele na kugombana na hewa kwenye bajaji tupu. Kwa udadisi, wavuvi watatu walimsogelea. "Oya kijana, vipi?" Mvuvi mmoja aliuliza. "Mbona unagombana na bajaji? Unaongea na nani?" Kevo aliwaangalia kwa macho yaliyotoka pima. "Si hamumuoni huyu mwanamke? Amenitesa usiku kucha. Nimemtoa Tandale, tukaenda makaburini, amenilazimisha nimlete hapa kabla jua halijatoka. Yuko wapi?" Wale wavuvi walitazamana kwa mshangao. Mmoja wao akasema, "Kaka, sisi tumekuona unafika hapa. Ulikuwa peke yako. Hakuna mtu aliyeshuka na hakuna mtu ndani ya hiyo bajaji. Ulikuwa unaongea mwenyewe." Kevo alihisi kizunguzungu. Alirudi kwenye bajaji na kupapasa kiti. Hakukuwa na joto la mwili wa mtu. Hakukuwa na harufu ya marashi ya udi. Kulikuwa na ukimya tu. "Haiwezekani," Kevo alinong'ona, akishika kichwa. "Nilimbeba, tulilala naye, alibadilika." Katikati ya wale wavuvi alijitokeza kijana mmoja mrefu, alimsogelea Kevo na kumshika bega kwa utulivu. "Kaka yangu," yule mvuvi alisema kwa sauti ya mamlaka lakini ya chini, "usiogope. Huyo uliyekuwa naye hakuwa binadamu. Hizo ni nguvu za giza." "Lakini nililala naye, nilimshika," Kevo alijitetea huku machozi yakimwagika. "Ina maana nimezini na jini? Nimezini na pepo?" Yule mvuvi alitikisa kichwa. "Sikiliza nikuambie kitu ambacho wengi hawakijui. Pepo halina mwili wa nyama na damu kama sisi. Haliwezi kubeba mimba wala haliwezi kulala na binadamu kimwili. Hizo zote ni hila za kiibilisi kukuteka kisaikolojia. Wanakuchezea akili, manipulation of the mind. Wanakutengenezea maono, illusions, ili uamini umefanya nao mapenzi, uamini umewaona, ili hofu ikutawale na kukumiliki." Kevo alimtazama yule mvuvi akijaribu kuyameza maneno hayo. "Kwa hiyo hakuwepo?" "Kiroho alikuwepo, ndiyo maana ulihisi mateso," yule mvuvi alijibu, "lakini kimwili ulikuwa peke yako. Nguvu yao kubwa ipo kwenye hofu yako. Ukiamini wapo, wanapata nguvu. Ukijua ni uongo wa mashetani, wanashindwa. Nenda nyumbani kaka. Kashukuru Mungu umefika hapa salama. Wengi hupotelea huko huko makaburini kwa kuchanganyikiwa." Kevo aliingia kwenye bajaji yake taratibu. Jua lilikuwa limeshachomoza kabisa sasa, likimulika uso wa bahari uliokuwa mtulivu. Aliwasha bajaji na kuondoka, lakini huku akiendesha kurudi nyumbani, swali moja lilibaki likiunguruma kichwani mwake kuliko hata injini ya bajaji yake. Je, ile harufu ya udi, ile miguso na ile sauti, vyote vilikuwa ni akili yake tu, au kuna ulimwengu mwingine ambao binadamu hatutakiwi kuuchezea? Kevo alijua jambo moja tu: hatorudia tena kutafuta mteremko mitandaoni. Lakini mpaka leo, kila akipita makaburini, anahisi baridi ya ajabu ikimpanda miguuni.
Subscribe ya Sam Owino Simulizi.